Ya, hero baby. Kitu ambacho ningependa nikuulize hivi, katika maisha yako ya usanii hivi ushatokea ukapata msukosuko wa mapenzi ama ukasumbuliwa? Sababu nyie ni wasanii ambao mnapendwa sana na wadada na wanawake. Sasa umeshawahi kutokewa ukapata msukosuko ya mapenzi?
Unafanya nifurahi sana swali yako siku ya leo. Swali yako siku ya leo. Mfano jinsi ufurahi sana. Sio eti kama jinsi ni wa star, hatuwezi kakosa hiyo msukosuko fulani ya maisha ya mapenzi. Mapenzi haina utajiri, haina ustar, haina eti mpaka kuwa rahisi, haina mpaka eti kuwe nani namna gani, wala jue ni Kayogoro, juu mimi ni Kayogoro. Siwezi katokea ni ukose maisha ya msukosuko ya mapenzi. Baada ya kuniuliza swali unanipa kumbukumbu fulani ambayo iliwahi kutokea maisha yangu.
Okay.
Ya, iliwahi tokea hiyo maisha ya msukosuko fulani fulani ya maisha ya mapenzi. Na mimi nilikuwa nikijikubali kusema kwamba hivi mimi ni star, siwezi katokea na kutokea, siwezi katokea nikateseka kupitia maisha mapenzi.
Kupitia ya mapenzi.
Sasa lakini hiyo scene hiyo ambayo naulizia saa hizi ishawahi kutokea. Unajikutanisha unapenda mwanamke. Unapenda mwanamke, unafanya mambo mengi sana kupitia huyo mwanamke, unamfanyia mambo mengi, unamzawadia, unampenda kabisa, unaonyesha ukweli. Na unakuwa kama vile unasema maisha yangu huyu hapa mimi nimefika sasa hapa. Na huyu hapa mimi ikitokea maisha ya kesho, maisha Mungu akitupatia, huyu ndachukua sasa kwa maana niishi kistar yangu na niishi naye kama mke.
Kama mke, kama mwanamke.
Lakini unajikuta sasa, je, na nikijiuliza, je, mzazi wa kwake atanikubalia? Nakosa jibu.
Okay.
Nikajiuliza, taishi namna gani? Na hao wazazi, kuna wazazi tofauti katika maisha.
Ya.
Kuna mzazi anakuambia siwezi kupenda mtoto wangu na star,
Aolewe na star, anapenda labda aolewe na pasta, sababu unaona ya
na pasta, wewe namna gani? Japo hiyo sio kwa pasta ndio kwa mkamilifu.
Okay.
Naweza kuwa niko star kumbe niko mkamilifu zaidi ya pasta.
Ya zaidi ya pasta.
Ya, sasa jikuta hadithi hiyo, hadithi ilikuwa nikiuliza mtoto namwambia unanipenda, ndio nakupenda. Lakini shida wazazi, wazazi wako nini wanafia? Wewe ni star.
Kwa nini wazazi waingilie kwenye mapenzi?
Hapo ndiyo hadithi sasa, jiulize kwa nini wazazi waingilie kwenye mapenzi? Nini shida? Mzazi si ameshaolewa, akazaa mtoto wake, ifu naye atokee kesho apende aolewe.
Akazaa.
Tunajiuliza, nikafanya naye mapenzi. Mtoto sometimes anakuambia unanyoa star, mzazi anaulizia unavaa nguo hivi, unapendwa sana. Na wakati uko kwenye podium una performance, watoto wanakuhadisia, ndio si ni maisha yetu ya star, si ni étoile. Unaona, tunahadisiwa muda wote, wanatusema muda wote kupitia maisha yetu ya ustar. Na kupendwa tunapendwa zaidi, lakini na sisi tuna moyo.
Ndio.
Inabidi na sisi tupende.
Ya, sababu tungependa tujue sasa hapo ni nini ambayo inatokea. Je, ni mama ndiye anaweza akachagulia mwanamke nani binti wake mwanaume, ama ni binti ndiye anaweza akachagua mwanaume ambaye ana
Hilo ni swali ambalo nimewahi kumuuliza huyo binti. Je, ni mzazi ndio anabidi akuchagulie mwanaume wala wewe ndio unabidi uchague mwanaume?
mwanaume? Mwanaume
Nikamtuma nyumbani kwao, uende ukamuulize mzazi wako.
asuivre.